Mwezi wa 9 fedha hizi zilitumwa hapa, alafu kazi mmeanza tarehe 10 Disemba. Kwa hiyo tangu mwezi wa 9 ule, wa 10, wa 11 mpaka tunaingia huo wa 12, mlikuwa mnatafuta, mnasema ndio hiyo changamoto ya kifungu.
Changamoto ya kifungu.
Kifungu kwa maana gani?
Kibali. Ndio ilichukua muda ndio
Umeomba Tanzania au umeomba African Union?
kwamba Tanzania
Mwezi wa 9 serikali kuu imekutumia fedha, jenga shule. Tulitarajia kwamba na ni matarajio ya serikali kwamba mwezi huu Januari tungeingiza wanafunzi hapa. Mtaingiza wanafunzi lini?
hao wataingia mwakani.
Mwezi wa 7 mwaka huu kwa watumishi wa serikali. Haya mambo hayakubaliki hata kidogo. Umetumiwa fedha kwa makusudio mahususi. Serikali imetenga fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi nchi nzima, na katika mkoa wetu nadhani tumepewa fedha hizi katika wilaya zote, lengo likiwa basi itakapofika Januari, tukichelewa Februari, wanafunzi waingie. Nyie hapa mnaleta siasa. Wewe hujui hata wewe ndo ni nani bwana unasimamia mradi?
Mimi ni kaimu afisa elimu.
Kaimu afisa elimu, na wewe ndo mwenye wanafunzi. Wewe wanafunzi wako wote, watoto wote waliopaswa kwenda shule wote wamepata nafasi kwenye mashule.
Wote wamepata
Kwa hiyo hii miradi haina nafasi.
mwakani ndio
Mwakani ndio umeona kwamba wakati diwani, mheshimiwa diwani anakuambia hapa wanafunzi wanaenda kilomita 7 kufata shule. Kwa hiyo hitajio liko mwakani.
Mimi naamini Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa huyu, kwa sababu ni mwakilishi, ila la wakati tayari watoto wanakuwa wanasoma, kwa sababu swala la kusajili shule haliwezi kuchukua zaidi ya miezi 6.
Hebu mjiangalie vizuri, kuna mambo hamyaweki sawa. Mheshimiwa DC, hawa watu wako hawa unaona watendaji hawa hawajajipanga. Kama sio kujipanga, kutojipanga, hawajitambui. Kuna kashida kako mahali. Serikali imekutumia fedha mwezi wa 9, lengo likiwa basi itakapofika Januari wanafunzi waanze shule.
Mtoto aanze shule.
Hizi excuses nyingine mnazotoa, sijui mnasema changamoto ya kupatikana madini ujenzi. Madini ujenzi, mawe yamejaa kila mahali huko. Mkoa wa Mara hakuna changamoto ya upatikanaji wa madini ujenzi. Kokoto na mawe. Kuna sehemu hakuna mawe, watu wanasafiri kilomita 500 kutafuta mawe. Tanzania hatuna hiyo changamoto ya upatikanaji wa madini ujenzi, ni uzembe. Swala la maji, maji mmeshaletewa yako hapa. Kuna vitu ambavyo mimi it doesn't, kwa kweli nashindwa kuelewa. Mwezi wa 9 ule ule mngekuwa mmeshapata kifungu. Mwezi wa 10 kazi ingeanza. Wa 11, 12 tumemaliza. Sasa hizi mngekuwa kwenye finish. Alafu tunachukua wanafunzi. Lakini sisi tumekaa tunasema tunatafuta kifungu. Mlikuwa mnakitafuta wapi?
kwamba TAMISEMI
TAMISEMI ni wapi?
wanaohusika na vifungu tulikuwa tunaandika barua na kufanya mawasiliano kwa njia ya simu.
Ulienda wewe. Unaandika barua unaiacha. Barua ikipotea hapo Shinyanga. Ipi ni gharama kubwa. Unafuatilia ukiondoka hapa Musoma, ukiondoka hapa saa 12 asubuhi, by saa 7 saa 8 huko TAMISEMI unazungumza na wale mabwana, wanakupa maelekezo, unaondoka na barua ya kifungu, unakuja hapa kesho yake mnaanza kazi. Lakini sitaki visingizio. Hivyo visingizio havina nafasi. Mtumishi yoyote katika mkoa wa Mara, narudia tena, watumishi katika mkoa wa Mara, tuache visingizio, tutekeleze majukumu.